Niliheal up kidogo na saizi niko sawa. So niliona niko sawa kudate, ndo maana nilikuinbox. So nione venye itakuwa. Yeah. Okay, mimi mtu nataka ni God fearing wa kwanza, akuwe dem ana understand, na akuwe dem at least anaweza jiexplain. Si dem judge vitu haraka haraka.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Joshua Wesley.
Joshua, umetoka wapi?
Nimetoka Umoja.
Wewe ni msee wa Umoja. Nyumbani ushagoni wapi?
Ni Migori County.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze nama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukaamua chape na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Joshua Wesley.
Joshua Wesley. So tutumie Joshua ama Wesley?
Joshua.
Tutumie Joshua. Joshua, umetoka wapi?
Saizi nimetoka Umoja.
Wewe ni msee wa Umoja. Nyumbani ushagoni wapi?
Ni Migori County.
Wewe ni Mjaluo? In Jaluo.
Hajaluo ba.
Omera, enang'o?
Ber ber.
Ang'eyo dholuo bana. Mimi ni Mjaluo. So Joshua, hapa Nairobi unafanya nini?
Yeah. Actually niko job.
Uko kazi. Uko na miaka ngapi?
Na turn 26.
Una turn 26. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox.
On nilikuwa inbox juu nimekaa sana tangu heartbreak ya last. So nilikuwa niliheal up kidogo na saizi niko sawa. So niliona niko sawa kudate, ndo maana nilikuwa inbox. So nione venye itakuwa. Yeah.
So uko single unataka mtu.
Niko single, nataka mtu tu push push nayo maisha na hapo mbele tuone kama inaweza work. Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
Actually by saizi ni one year.
One year. One year bro, hapo Umoja hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Iko, lakini sasa unajua nilijipea time aze. Tangu heartbreak nilikuwa nayo last, so nilijipea time ni heal heal up. Ndo sasa niliona nilijipea time ya one year. Duration ya one year.
So Ulijipea time uheal heal ndio at least urudi upate mtu.
Yeah. Yeah, exactly.
Haya, sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mrembo mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, kitu ilifanyika, ilikuwa long distance relationship. Dem tulikuwa naye campus. So after kumaliza shule alikuwa nyuma yangu. So mi nikakuja Nairobi. So alikuwa anani cheat in short. Alikuwa anani cheat. Ilikuwa cheating.
Oh, so alikuwa anakucheat, ndo maana.
Alikuwa anani cheat na nika realize. So ikabidi ni quit your relationship na nitulie kwanza. Yeah.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Kisii.
Haya, ulipataje, ulijuaje maybe ana cheat?
Venye nilipata okay, nilienda kumtembelea. So hapo kumtembelea nikaenda through her phone nikapata conversation zingine siwezi sema mbele ya kamera. Yeah.
Ulipata ameitwa, ilikuwa tamu jana.
Hiyo inaweza kuwa, lakini ilikuwa such kind conversation. Ni kama alienda na huyo msee wakaenda, unaelewa tu.
Oh, so after that ndio ukaamua iwesi.
After that tuliclear na yeye kila kitu. Mi nika left nikakuja Nairobi. Ndio nimetulia tulia sasa niko sawa. Yeah.
Do you have maybe a kid?
No, actually I don't have a kid.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Ni mtu nataka. Hiyo swali ni ngumu lakini acha nijaribu. Okay, mi mtu nataka ni God fearing wa kwanza, akuwe dem ana understand, na akuwe dem at least anaweza jiexplain. Si dem judge vitu haraka haraka.
So unataka dem understanding, God fearing na mwenye anaelewa.
Anaelewa na actually beautiful one. Yeah.
Ule mrembo.
Actually mrembo.
Guys, maze, kama uko hapo nje, we ni mrembo, unasikia venye Joshua anasema, nataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niameze ndio maze, nimeona Joshua ameweza, ni connect naye. Nitam reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Any last word? Kitu naweza sema, Naomba tu Mungu anijalie nipate mtu mwenye at least tutaambatana naye vizuri na if all goes well mi nitashukuru bro. Hiyo ndo naweza sema.
Mungu akubariki upate ule mtu mzuri.
Exactly.
Haya, mrembo alikuwa anaitwa nani?
Huyo ex alikuwa anaitwa Ashelin.
Alikuwa anaitwa Ashelin. Ambia Ashelin jambo bwana.
Eh? Okay, sikuwa natarajia hiyo.
Hapa kwetu inakujanga unexpected. Boom.
Sikuwa natarajia hiyo. But mi na actually mi naweza wish to all the best. Though aliniacha situation mbaya, lakini mi na wish to all the best, sina shida naye. Aende na hivyo ndo maybe Mungu amjalie maisha mema. Mi pia nitakuwa mi niko sawa, mi pia nijalie maisha mema. Yeah.
Guys maze, nasikia venye Joshua anasema kama uko hapo nje nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.